Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Bariki vijana wote na watoto na hata viumbe vyote viishivyo katika ardhi yetu hii, kwa kuwa wewe uhai wako ndio iliyo nyaraka ya amani na upendo. Jah wetu, mfalme wetu Haile Selassie I, Jah uliye mfalme, tunayaomba hayo katika msingi wa haki na kweli. Utuongoze katika matembezi haya katika ishara ya amani, tuweze kurudi katika kuiendeleza sherehe ya jina lako hili katika hali ya uzima, amani na upendo. Ukatuepushe na vita za wenyewe kwa wenyewe kupitia uchaguzi wetu huu. Jah wetu, mfalme wetu, mwokozi wetu, uliye wa asili ya ufalme wa jina jipya la Haile Selassie I, uwajalie na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaoisimamia serikali ya Chifu Hangaya wawe waadilifu katika kuisimamia serikali hii, wakawe mfano bora wa kuiongoza nchi yetu hii na kutupeleka katika nchi iliyo salama na yenye utulivu. Ee Jah wetu, mfalme wetu.
Kwa majina anaitwa Mfalme Bagaile Magena, ni kuhani mkuu wa imani ya Rastafari Tanzania, na ndiyo ninayesimamia imani hii kanda ya Ziwa. Siku hii ya leo ni siku maalum sana kwetu sisi watu wa imani ya mila na desturi ya Rastafari ya Afrika. Ni siku ambayo tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake mfalme wetu Rastafari Makonnen Haile Selassie I. Ni sehemu yetu kubwa sisi wa Tanzania na Waafrika kumwenzi huyu, kwa sababu ni moja ya wazee wetu waasisi wa bara hili walioweza kutafuta mipaka ya uhuru wa nchi zetu, wakiwa wakishirikiana na akina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akina Kwame Nkrumah, Sekou Toure, akina Mobutu na wengi wao walioweza kushiriki mpaka 1963 wakafanikiwa kuifanya Afrika kuwa huru na kuweza kuwepo leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi huru. Kwa hiyo tunapomwenzi Haile Selassie I, lengo na madhumuni makubwa kwa Watanzania ni kuwakumbusha yale wanaoweza kuyasahau kwa wakati huu, ambayo ni maadili yetu yenye mila na desturi za mababu zetu, yanayojali utu wa mtu na kuzingatia haki ya kila mmoja, yanayozingatia maadili na miko ya kila rika. Mwanamke aweze kufanya kazi zake zinazostahili na kutunza heshima yake, mwanaume kuweza kufanya majukumu yake na kuitunza heshima yake ilivyo. Leo ukiona maadili yetu, kila leo serikali inapambana kurudisha maadili na miko, lakini bila ya jitihada kamili ya machifu wetu wakiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chifu Mkuu Hangaya, kusimama madhubuti na kuweza kuirudisha mila na desturi hii. Lakini si vivyo hivyo, na sisi wananchi tulio asili ya Watanzania na Waafrika tukawaunga mkono kwa ajili ya kuyarudia maadili na miko yetu tunayoisahau. Lengo na madhumuni tukakiandae kizazi ambacho kilifanana na mababu zetu. Tunapowaachia hawa watoto, basi tunakwenda kutengeneza taifa lililo. Kwa hiyo wajibu wa leo sisi wa Tanzania na sisi Rastafari kuonekana kwetu leo tunafanya ibada maalum katika Kiflefti Kongwe ya Mwanza, wilaya ya Nyamagana, ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunafanya jitihada ya namna gani kuenzi yale ya mababu zetu ambayo waliyafanya, na sisi sasa tunaomba nguvu zao zilizo za kiroho, kimwili na akili turudie tuweze kunusuru haya mawimbi ya upotevu wa mila. Ahimidiwe Jah Rastafari, Haile Selassie. Amani na upendo. Lengo kubwa la kuiombea nchi kwanza ni kwa ajili ya kunusuru vita zinazojitokeza na mafarakano ya nchi hizi. Ukiangalia Kongo kwetu hapo hapana usalama, Uganda usalama wake ni 50-50, Kenya ndio matatizo. Kwa hiyo tumezungukwa na vita. Tusipofanya jitihada za kuzituliza roho zetu na tamaa zetu kwa maombi kama haya tunayoyafanya, basi na sisi tutajikuta tunaingia kwenye wimbi la vita. Ndio lengo kubwa letu sisi kufanya maombezi haya ili tuende pamoja kwa kila jambo, kiroho, kimwili na kiakili. Amani na upendo. Amani na upendo wa Tanzania wote. Hilo na lenyewe nimeligusia katika maombi kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, uchaguzi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji. Tuungane wananchi, tuwe pamoja, tukafanye uchaguzi ulio salama na amani na upendo, kwa sababu vita zote zinatokea kwenye chaguzi. Kwa hiyo hilo tumeligusia na ndio la msingi zaidi tunalotazama mbele yetu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwakani. Amani na upendo.
Kwa namna ya pekee kabisa walioona vema Shirika la Muungano wa Jamii Tanzania wakalishirikisha katika matembezi haya.
Lakini lengo la madhumuni wao wanaadhimisha namna ya kumbukumbu ya Rastafari ambayo walikuwa wanaamini kwamba yeye ndiye mwanzilishi, lakini ndio mtu pekee aliyeshirikiana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika kutafuta haki na usawa katika bara la Afrika. Hivyo kama shirika la Muungano wa Jamii Tanzania tuko tayari na tuko sambamba nao katika kuhakikisha kwamba tunapinga maovu katika nchi yetu, tunazuia ugandamizaji wa haki, tunazuia mauaji holela ya watoto walemavu hasa maalbino na watu ambao wanahitaji kuchukuliwa viungo vyao kutoka kwenye mwili wao au kukatwa kwa ajili ya kupata mapato. Maana wananchi wengi kwa sasa hivi hawahitaji kutafuta fedha au mali kwa uhalali, wanatafuta fedha au mali kwa njia za uchochoro. Pamoja na hayo, sisi pia kama Muungano wa Jamii Tanzania tuko sambamba nao katika kuhakikisha kwamba tunaonya wananchi wote wenye fikra potofu katika chaguzi hizi zinazokuja mbele yetu, hasa katika uchaguzi wa serikali ya mtaa, kuitumia ile mikutano au kutumia hizi chaguzi kama sehemu ya kusababisha uvunjifu wa amani. Hivyo nia yetu na nia ya pamoja na kwa ujumla katika taifa letu, tunatarajia taifa letu la Tanzania tufanye uchaguzi huru wa haki bila ubaguzi. Lakini vile vile tunaziomba vyama vya siasa vyote kwa pamoja watoe wananchi au wagombea ambao wenye nia na kwenye kutoka katika mioyo yao ya dhati, wanaokuja kupambania ili kutafuta haki za wananchi na si kupata wananchi au viongozi ambao wanaweza kutusababishia madhara katika utoaji wa haki kwa ujumla. Pamoja na hayo yote kwa ujumla, kama shirika la Muungano wa Jamii Tanzania MUJATA, tunatambua nafasi ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile tunatambua cheo chake cha kiutamaduni kama Chifu Hangaya. Kwa sababu hiyo tunaamini imani ya Tanzania, utamaduni wa Kitanzania ni utamaduni pekee, ni utamaduni ambao Watanzania wote tunaomba wasiuasi katika matendo yao, wakajipatia nafasi za kuwa wao wengine ni mashoga, wengine ni wasagaji. Wasiuasi Utanzania, wasiuasi Uafrika, kwenda katika maeneo ambayo yatatupa sisi mwanya wa kutunyima haki na kutujaza hofu, hasa katika upande wa utafutaji fedha, kwa upande wa kuua wananchi au watu ambao wana viungo zenye changamoto.